Kuna mtu ako na adui? Kuna mtu ako na adui? Kweli? Hata wache shetani, shetani ako mbali. Kuna mtu ako na adui mwanadamu kama wewe? Hata shetani sasa. Furahia kwa kuwa na adui, kwa maana Ann kama angekuwa na adui angebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anna alibarikiwa kwa sababu ya adui wake. Bwana Yesu asifiwe. Juu matendo ya Penina ndio iliuma sana Ann sana mpaka akaingia kwa madhabahu na akajiamulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaamua kazi yake ni kushinda kwa madhabahu akililia Mungu, ndiposa Mungu akapate kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama uko na adui, shukuru sana, kwa maana huyo adui kuna sababu ya Mungu kukupea huyo adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe Mungu atakubariki kupitia kwa huyo adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kwa kuchekelewa kwako na adui yako, maybe itafanya umkumbuke Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakufanya ukae kwa njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukitazama huyo adui yako na uone ampelekani, ukimtazama anakuchekelea.
Amen.
Ukienda saidi nyingine ni stori zako zinaenea huko na ni ule adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Utafika mahali uamue na useme ya kwamba Mungu ndiye atakuwa rafiki yako na Mungu ndiye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na adui si vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maybe Mungu ndiye anataka kukutengenezea njia upate mapito katikati ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maybe bila adui utakaa starehe na ukose hata kutafuta Mungu. Lakini najua leo ukikosa utakumbuka Mungu jioni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ukikwazwa lazima uulize Mungu jambo, na kwa kuuliza Mungu si umeingia na umeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo shukuru kwa ajili ya huyo adui wako Mungu amekupea, kwa maana atakuja kuwa msaada. Hana alilia kwa ajili ya Penina na Penina akafanya Ann abarikiwe. Penina kama angegundua ya kwamba Hana atakuja kubarikiwa kwa ajili yake, angemdharau kiasi ya kwamba aende kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Penina angegundua ya kwamba Hana atapata mtoto kijana kwa ajili ya madharau yake, angemdharau tu kidogo akimpimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa maana Mungu alikuwa na sababu na Mungu alikuwa na mpango mwema, akabariki Hana kupitia Penina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Penina akamdharau, hata wakiwa kwa madhabahu anamchekelea, hata wakiwa wapi, hata wakiwa wapi, anaona tu Hana, hakuna kitu kingine anaona.
Yeah. Yes. Amen.
Na kwa hiyo Ann akaenda kwa madhabahu na akamlilia Mungu mpaka akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simbarikiwe.
Siupatie Yesu makofi.
Kwa majina ni Pastor Elizabeth kutoka hapa Power Deliverance Mukuru kwa Njenga. Babangu ya kiroho ni Bishop Philip.
Amen. Hey. Ni mama wa watoto wengi. Yeah. We, mama watoto? Yeah. Wako hapa. Hata wajukuu wako na wao. Yeah, si wako. Basi sasa imefika. Sasa imefanya nini?
Zimefika.
Kuna mtu hajasalimiana? Kuna yeyote ambaye hajasalimiana? Ako wapi?
Vijana, vijana.
Vijana wote, hey! Vijana wote, vijana wa Power Deliverance. Inaitwa nini? Power Deliverance. Yote ikweni hapa kijana. Wewe ni kijana. Amen. Wewe ni kijana. Hebu simama. Simama. Wewe ni kijana. Amen. Wewe ni kijana. Mwingi kijana. Kijana haraka. Kijana haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Philip Bahati kutoka kanisa la Majestic Glory of God.
Yeah.
Pastor wangu ni Pastor Onesimus.
Aha. Vijana wameisha. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Imefika pale. Ni nani atasalimiana? Unajua sitaki mtu afungiwe. Ako wapi? Wapi? Big
Na watu wameingia wakati.
uko wasichana wangu.
Yeah.
Oh, yeah. Oh, ni mama kanisa magadhanisie.
Haya, kana ndiye bakube. Nimesimamisha wasichana. Sasa nimeanza wewe hujasalimia, si ndio? Purity. Ah, uka. Ngama. Purity. Yes. We, haraka mbio msichana. Wala najua Yesu ni Bwana.
Yesu asifiwe.
Haraka.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Purity, nimeokoka na mpenda Yesu.
Aha. Hiyo makofi ukipigia mtoto atafurahia kweli. Nakupenda. Naweza kuchukia chuki ya upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Faith, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Babangu wa kiroho ni Bishop Philip.
Ai! Nasikia kama naweza anguka hapa. Hawa watoto watasema kitu sababu ya Yesu. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Asifiwe tena. Mami kwa majina ni Joy. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Ana baba huyo.
Babangu wa kiroho ni Bishop Philip na bado babangu wa kizazi ni yeye.
Aha. Ndio anafuata ule. Wote baadaye wewe. Amen. Two. Kuna mwingine? We. Sema amen. Aya. Wajukuu wako wapi? Mary, Maureen. Mary, Maureen, kama wao karibu, Yesu ni Bwana. Wako wapi? Ah, Maureen, sio kuje. Kuja haraka. Mary, uka. Kuja simama hapa. Huyu ndiye sasa najua kusema kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Maria, nimeokoka na mpenda Yesu na mamangu ndo ile pale.
Hey! Ako huko na wewe, si umesikia? Aha. Unataka kuongea tena? Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Mwende, nimeokoka na mpenda Yesu. Huyu ni babu yangu, yule ni shosho yangu.
Umeona mambo? Kimeumana ama hakijaumana? Yesu ni Bwana.
Kimeshaumana.
Unajua nilikuwa tunataka tufanye hivi. We, kuja. Watoto wote kujeni ndani. Kujeni huko ndani, haraka mbio. Kujeni mbio ndani. Nataka hawa watoto wote ndani.
Watoto wote endeni. Watoto Shalom.
Watoto wote ndani.
Shalom endeni.
Na mkae chini. Kujeni. Kuja. We kuja, kuja. We huyu. Kuja. Aha.
Watoto endeni mbele wote.
Wote wale ambao wanajua wanaweza kuongea, watoto wote wale ambao wanajua kunini, wewe umesalimiana.
Watoto mbele, watoto mbele, majenzi.
Eh? Kujeni.
Kujeni watoto wote endeni mbele.
Mimi sitaki kubakisha, nataka tukienda the word ile powerful wote wabarikiwe.
Sunday school, Sunday school.
Unajua hapa kuna vitu nzito. Una perform. Yeah. Kuna kitu kinaingia ndani ya moyo. Kujeni, where are you now? Akiwa nje, yeye alipata ute kiti huko nje.